Jina naitwa Damas Joakim, ni mratibu wa miradi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kutoka shirika la TAHEA Mwanza. Hapa leo tupo kwa ajili ya kukutana na hawa maafisa wa Jeshi la Polisi Tanzania ambao wanaratibu dawati la malezi la jinsia na mtoto katika vituo vyetu vya polisi. Tumefikiria hawa watu ni muhimu kwa sababu utaona kwamba wanaratibu taarifa mbalimbali ambazo wanazipokea zinazohusiana na dawati pamoja na mambo mengine ambayo yanahusiana na ustawi wa jamii. Kimsingi taarifa nyingi zinapelekwa kwao kwa sababu wao ndo watu ambao wanazipokea taarifa pamoja na kuziratibu. Lakini pia tunaona sasa hivi kwamba kuna ongezeko kubwa la ukatili dhidi ya watoto, changamoto mbalimbali majumbani, pengine wanandoa kufarakana. Sasa hawa watu ndo watu wanaopelekewa hizi taarifa, yaani wao ndo kama watu wa kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sisi kama shirika la TAHEA Mwanza tunafanya shughuli za miradi kimsingi kuielimisha jamii kuhusiana na malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Malezi bora ya mtoto yanaanzia nyumbani. Sasa kama kuna changamoto nyumbani, manake tunahitaji kufanya kitu kwa ajili ya kuelimisha. So ndio maana sisi tukaona kwamba tuje na huu mpango wa kuelimisha kwa njia ya jarida la Mbeleko, ambalo tunaamini kwamba likimfikia mzazi au mlezi itamsaidia kujielimisha na pengine kujua ni kwa kiasi gani anaposhindwa kutimiza wajibu wake, yale madhara yanakuwa kwa mtoto na pengine kumsababishia mtoto aharibu maisha yake yote ambayo yanaweza kuja baadaye. Kwa hiyo tunawashirikisha hawa watu wa maafisa wa jeshi la polisi wanaosimamia dawati kwa sababu wana taarifa ambazo tunafikiri taarifa hizi zinaweza kutumika kuielimisha jamii. Unajua wakati mwingine tunaanza kuiona jamii kama imeshindikana au haiwezekani, lakini hatujafanya kazi vizuri ya kuielimisha. Kwa mfano, watu wakishajua madhara ambayo yaliyopo, inaweza ikawasaidia watu wakaacha kujifanya wako bize. Mara nyingi wazazi wanasema wako bize, walezi hivyo pia. Wakaacha kuwa bize, wakashughulika kabisa na kuangalia ustawi wa watoto wao. So utaona kwa mfano wazazi wengine anapotoka asubuhi, labda mpaka anakuja kurudi jioni au wakati mwingine hapati hata kumsikiliza mtoto wake amepitia changamoto zipi wakati yeye hayupo. Kwa hiyo ule umbali wa mzazi na mtoto unasababisha mtoto ashindwe kukua vizuri. Kimsingi kuna athari moja kubwa, inaharibu maisha yote ya mtoto ambayo yanaweza kufuata baadaye. Kwa mfano, mtoto akikosa malezi mazuri ndani ya ile miaka 8 ya kwanza, yani kuanzia ujauzito mpaka miaka 8, inaondoa kabisa uwezekano wa baadaye kuja kuwa mtu ambaye anaweza kutegemewa na jamii. Kwa mfano, unaona tu hata kwa mfano asipopata lishe nzuri atadumaa, na udumavu unafanyika sana sana kwenye umri hii miaka 2-3 ya kwanza. Sisi tunasema zile siku 1000 za kwanza za mtoto. Akidumaa kipindi hicho, manake hamwezi kuja kupata kiongozi mzuri kutokana na huyo mtoto, kwa sababu alidumaa wakati akiwa mtoto. Hawezi kuwa kiongozi mzuri. Lakini pia hawezi kushiriki vizuri kwenye shughuli za maendeleo ya jamii. Labda chochote kile la hata kwa mfano ukimwajiri, utakuwa umemwajiri mtu ambaye hawezi kufanya kazi sawa sawa. Yaani hawezi kuwa na mfanyakazi mwenye tija. Hawezi kuwa mbunifu. Yaani mambo mengi yanashindikana. Lakini hilo ni swala moja tu la lishe. Changamoto ziko nyingine. Kwa mfano tunasema ukuaji wa ubongo wa mtoto unafanyika ndani ya ile miaka 2 ya kwanza, ambako tunasema kipindi hicho 90% ya ubongo wa mtoto unakuwa umekua, unakuwa umefanyika. Kwa hiyo kimsingi hicho ndo kipindi cha kujenga huo ubongo kwa mambo mazuri, tabia njema, masuala yote ambayo tunafikiria yawe ni mazuri, kumwandaa kwa ajili ya masomo ya baadaye. Ni kipindi hicho hicho ndani ya miaka 2 au 3. Kwa tusipofanya hivyo, maana kwa mfano usipojenga ubongo, maana mtoto hawezi kuja hata kusoma vizuri. Kwa kuna athari kubwa nyingi sana. Wazazi watimize wajibu wao, kwa sababu familia ndiyo shule ya kwanza ya mtoto na mzazi ndiye mwalimu namba 1 wa mtoto. Lakini kwa sababu wazazi wamekuwa bize, na wanafikiri labda kuna, kwa mfano unakuta hata ambao wanaweka wafanyakazi wa ndani wasaidie kulea, wafanyakazi wa ndani wanaishia kuwatendea vitendo viovu hawa watoto. So unaona kwamba tukiachana na hilo kwamba nyumbani panaonekana sasa sio mahala salama, lakini pia kuna ile imani sasa kwamba labda shule, labda huko shuleni ndo mahala ambako ni salama. Kuna watu wanakimbilia kupeleka watoto wao boarding, lakini ukweli uko pale pale kwamba hakuna shule ambayo inaweza ikamlea na kumtunza vizuri mtoto wako kama ambavyo wewe ungefanya mzazi. Kwa tunarudi pale pale kwamba wazazi tusikwepe hili jukumu, tutimize wajibu wetu wa kukaa na watoto, tuzungumze nao, tuwasikilize, Lakini pia tutimize wajibu wetu wa kuwapa huduma ambazo wanastahili.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo wa kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.